58 Mheshimiwa.
Zimefika lini bandarini?
Zimetofautiana, lakini ambazo zimekaa muda mrefu sana zimekaa siku 30, lakini ambazo zimekaribia ni za juzi imefika tarehe 2 mwezi wa 7.
Kwa hiyo zinatoka lini?
Zinatoka wiki hii.
Wiki hii tarehe ngapi?
Maelewano ambayo tumefanya leo na TRA ni kwamba zile documents baada ya kulodge wata clear. Tumeshirikiana na mkuu wa mkoa clear.
Kwani zinachukua muda gani kulonji? Mmesema zimekaa zaidi ya siku 30.
Ndio zilichelewa kulodge kwa sababu zilikuwa zinasubiri VAT exemption GN.
Zilikuwa zinasubiri nini? Exemption.
Ndio.
Exemption ya namna gani? Kwani mkataba unazungumza nini? Mkataba si unazungumza hawa wanapoletewa vifaa zile zingine zinalipwa baadaye kama wanavyofanya makontrakta mengine.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ni kwamba nilishafanya mawasiliano na katibu mkuu, na katibu mkuu alishaandika barua ziko hapa kwa
Sasa kwa nini nachukua miezi 30? Sihitaji mimi barua, mimi nataka vifaa vifike hapa.
Mheshimiwa Rais kwa uhakika kabisa.
Haya, mpigie katibu mkuu wako mwambie vifaa vinafika lini.
Kwa uhakika kabisa vifaa vitafika wiki hii.
Mimi nataka tarehe ili kusudi nifuatilie visipofika.
Sema tulikuwa tunazungumza swala la clearance ya mizigo.
Wewe muulize vifaa vinafika lini hapa, ndio swali.
Ni vifaa vinafika lini? Vinafika lini site?
Kwa nini umechukua siku 30 zote bado hujakilia na kumaliza hayo mambo yenu? Kwani kibali hazina na ninyi wizara ya uchukuzi, umbali ofisi zenu ziko umbali wa kilomita ngapi? Kwani wewe mnashindwa ninyi kuitana pamoja na kukaa na kuzungumza na kusolve tatizo hilo hilo mpaka mnakaa mnafuatiliana kwa mabarua? Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 16. Kabla ya tarehe 20 vifaa viwe vimeshafika hapa. Umenielewa katibu mkuu? Mwambie na katibu mkuu mwenzako wa fedha. Mnachelewesha miradi wakati wananchi wanataka meli. Ninyi watu wangu mkoje? Sawa, kwa nini hukuelewa mapema tangu nilivyokuteua? Wanashindwa kuelewa kwamba siku 30 ni pesa. Wote wako pale. Wewe katibu mkuu, jambo. Unalifahamu hili swala la kutoa exemption ya vifaa vya ujenzi wa meli hapa Mwanza? Kwa hiyo ni nani anayetakiwa kukaribisha? Na ninyi wizara si wanadai kwamba mpaka muwape exemption? Umeshazungumza na katibu mkuu wa uchukuzi? Wewe msimamizi, nyaraka ameshazipeleka?
Ndio tumeshapeleka.
Mmepeleka lini?
Zimepelekwa Jumatano iliyopita.
Jumatano iliyopita. Sasa kwa nini zisubiri siku zote 30 zimepita mpaka Jumatano ndio mnapeleka?
Nimekumbusha sana mkandarasi kufanya hivyo. Ila alisema akiingiza tu itaanza kuchaji.
Muulize mkandarasi kwa nini hakupeleka hizo nyaraka mapema.
With this exemption condition or not. But depending on the we choose the method.
So next time, you are not supposed to be the root cause of this delay.
Yeah.
Because you are not supposed to wait until 30 days. You are supposed to deliver the document so that they can process the exemption process there at the Minister of Finance. I'm just warning you. Na wewe nani katibu mkuu? Wasiliana katibu mkuu mwenzako wa uchukuzi pamoja na Commissioner General wa TRA. Muyamalize leo. Nataka next week vifaa hivyo vianze kuja. Njoo nionyeshe palipokarabatiwa.
Zilianza kufanyiwa ukarabati tarehe 5 mwezi wa 3. Tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu. Zilikuwa MV Butiama ilikuwa hapa hapa kwenye North Port na ni South Port, lakini MV Victoria ilikuwa kule Mwanza North. Tulihamisha kufika hapa. Kwa hiyo hatua zilizoanza kufanyika baada ya kufika kwenye site ni kutoa vifaa vilivyoko ndani ya meli ambazo ni mitambo ya kuendesha hiyo meli, injini mbili kubwa na jenereta tatu. Tukaendelea kutoa mbao ambazo zinakaa kwenye korido za meli kuanzia chini mpaka juu. Unaendelea usafi, injini utaendelea kupaka rangi Sehemu za mizigo kule mbele tunaendelea kupaka rangi ili kukabili sasa ujaji wa injini mpya ambazo zinatakiwa mwezi wa 9 kufika hapa Tanzania baada ya kujaribiwa kule Korea ambako zinatengenezwa.
Unafikiri MV Victoria inaweza ikaanza kufanya kazi lini?
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, kusudio letu kubwa kwamba baada ya kufika hizo injini mwezi wa 9 baada ya kujaribiwa kule South Korea na wataalamu wa kutoka huku kwetu na kule kwao, zikifika hapa mwezi wa 3 mwakani tunakusudia meli zote hizi mbili ziwe zimeshakamilika na kuanza kazi mwezi wa 3 mwakani.
Mwezi wa 3 mwakani.
Mwakani.
So when are you going to accomplish the job?
So in my target, 2020 end of middle of March, we will complete.
Are you sure by March?
Are you sure by March? Are you sure? I'm sure, I'm sure, I'm sure. Believe me.
Mpaka dakika hii, Mheshimiwa Rais, usanifu wa meli mpya umeshakamilika na usanifu huo umehakikiwa na taasisi inayoshughulikia usalama wa meli, seaworthiness ya meli, na wameshaanza kukata vyuma kule nchini Korea, na mizigo tunaitarajia kuanzia mwezi wa 9, container zaidi ya 300 zitawasili hapa nchini, na kuwasili huko kutaendana sambamba na mafunzo ya watendaji wetu wa ndani hapa nchini.
Itachukua muda gani kumalizika kujengwa chelezo ya pale?
Mheshimiwa Rais, chelezo hiki kitamalizika kwa muda wa mwaka mmoja. Na labda nitoe ufupi tu kilichofanyika mpaka sasa hivi. Ujenzi wa chelezo Mheshimiwa ulianza mwezi wa 3 mwaka huu kwa kusafisha eneo la ujenzi wa chelezo. Baada ya hapo tukaanza kujenga cofferdam. Ndio tuta hapa inaonekana pale ambalo litawezesha kuruhusu maji yatoke pale ndani ili chelezo ijengwe.
Ninyi wahandisi, contractor, consultant na Wizara ya Uchukuzi, hakikisheni miradi inakamilika. Serikali haiwezi katenga fedha za wananchi mabilioni zaidi ya bilioni 152 katika meli zote zitakazokarabatiwa na kujengwa, halafu mradi uchelewe. Ninawaomba sana msicheleweshe hata siku moja. Hiki kitendo cha kuchelewesha makontena 56, contractor hapeleki document, wizara zinazohusika ya fedha, TRA na uchukuzi nao hawacommunicate. Hiki kisirudiwe tena. Nataka mnapokuwa na issue mnashughulikia hapo hapo, na contractor kama na dokumenti zake anataka kupeleka kule zishughulikiwe mara moja. Huu ni mradi wa Watanzania, tunatumia fedha zetu, fedha za walipa kodi. Waziri ameshafika hapa, ameshafika kutembelea mradi, hakujua yeye kwamba kuna makontena 56 bado hayajaja. Najua mmenielewa. Leo nimekuja tu sikuwajulisha. Nijui nani amerikisha hizi information. Kwa sababu inaonekana kama mnafahamu fahamu hivi. Wamejua asubuhi. Wamejuajuaje? Na ninyi ndugu zangu wafanyakazi mnalipwa mishahara yenu. Ukiona hautoshi mshahara uondoke ukalime.